Na baadhi ya wafanyabiashara na wasanii katika kaunti ya Nairobi wametaka serikali kubuni mpango wa kuhakikisha wasanii wananufaika kutokana na juhudi zao. Kwingineko, chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET sasa kinataka kukaguliwa upya kwa orodha ya wanachama wake, kikisema orodha ya hapo awali ina dosari. Hayo na mengine, mtazamaji, ni kwenye mseto wetu wa magatuzi.
Wakizungumza baada ya kutoa mchango wa bidhaa za gharama ya shilingi 700,000, baadhi ya wafanyabiashara wakiongozwa na Tony Yogo wanataka serikali kuweka mpango wa kuhakikisha wasanii wananufaika kutokana na jitihada zao. Yogo amesema licha ya wasanii kuwa na talanta, wanahitaji kusaidiwa na vifaa vya kujiendeleza.
Come up with policies that will ensure that our artists benefit from their trade.
Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET kinataka kukaguliwa upya kwa orodha ya wanachama wake, kikisema orodha ya hapo awali ina dosari. Chama hicho kimesema hatua hiyo itawasaidia mamia waalimu kupandishwa vyeo.
Job evaluation ifanywe tena kwa walimu, na tumetoa vipengele kadhaa ambavyo vinaeleza kazi ya mwalimu, na hivyo vipengele vyote ni zaidi ya 30.
Huko Migori, wafanyabiashara katika mji wa Isebania wametaka uchunguzi kufanywa kuhusiana na kisa ambapo watu wanaosemekana kuwa maafisa wa polisi walivamia maduka mawili na kuiba vifaa vya thamani pamoja na shilingi milioni 13. Watu hao wanasemekana kutumia gari ambalo halikuwa na nambari za usajili. Katika kaunti ya Turkana, shirika la World Vision limewataka wanahabari kuangazia ukiukaji wa haki za watoto. Kulingana na shirika hilo, dhulma dhidi ya watoto imeongezeka na sasa ni wakati wa vyombo vya habari kuangazia suala hilo.
When we address those issues of violence against children, then you are also aware and you can help us to even spot violence within the community and even know the places that you can refer those cases for issues of redress.
Hatimaye katika kaunti ya Meru, vijana wamenufaika na mafunzo kuhusu teknolojia kufuatia mpango ulioanzishwa wa kuwanufaisha vijana. Baadhi ya vijana nchini tayari wamepata mafunzo hayo ya kibiashara na ubunifu.